Mungu lisingelianguka bure, bali liokoe nafsi moja yenye
The picture of the day.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu?
mbinguni.
Jiwe la Daudi likawa Goliathi. Kelele. Mamlaka gani ya kushindana na wewe? Jiwe la Daudi likawa Goliathi. Kelele.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Amen, amen.
Amen.
I'm so grateful to God
Na shukuru kwa Mungu.
to have this opportunity of standing in front of all of you. Naona mfano ndani ya Biblia.
Example. Typical example in the Bible.
A student that is preparing for examination
Mwanafunzi ambaye anaandaa mtihani
prays faithfully, studies diligently, and then trusts God for his wisdom
anaomba katika imani, anajifunza vizuri vizuri, anaamini Mungu katika hekima yake
instead of being controlled by fear.
kuliko kuwa kutawaliwa na woga.
Tunaona wanafunzi wanapojiandaa kwenye mtihani.
We see students when they go into the exams.
Kama wewe uko mwanafunzi ambao unataka kwenda kuandika mtihani,
If you are a student, you want to go to a write exam.
woga kutawala kwa ile wakati,
If fear takes over in that time, you will fail
unafeli. Amina. Maana hautakuwa tena na concentration kwa vile wenye uko naandaa.
because you will not going to have a concentration on what you studied.
Si woga ndio inamiliki.
It's fear that is ruling.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mkristo kadiri gisi iko najiprepare, niko naomba na kuamini Mungu, kwa sababu Mungu analeta kukumbusha vile vyote venye ulijiandaa wakati uko examen, fahamu zinafunguka na kuleta ile maandalizi yote na unafanyikisha.
But a Christian, as you prepare and praying and believing God, God brings the remembrance of everything that you've studied. Your mindset is open. And it brings all the things you've studied and you succeed.
Amen, amen.
Amen.
Mfano mwingine, a family facing financial difficulties
Another example. Familia ambayo inapitia kipindi kigumu cha pesa
continue honoring God,
inaendelea kumwamini Mungu,
praying, budgeting wisely,
inaomba na kufanya budget kama ipaswavyo
and trusting Him to provide instead of giving up to panic.
na kumwamini yeye mpaji kuliko kupanic.
Huu mfano ni familia. Ndani ya familia tunapitia changamoto ya ukosefu labda wa pesa.
This is an example of a family. In the family, we go through challenges of financial difficulties.
Amena.
Amen.
Lakini kwa yale kidogo tuko nayo tunakwenda kuitumia kwa akili, Tukimwamini Mungu ambaye ana change situation kwa wakati wowote.
But by the small things we get, we use it wisely in believing God that changes the situation at all times.
Amen, amen.
Amen.
Sio kusema kama juu wewe uko Mkristo unamwamini Yesu Kristo hautafikia crisis financially.
Not because you believe Christ, you're not going to reach the crisis in financial.
Hapana, itafika wakati unakosewa, lakini hautapanic kwa sababu unajua hii ni mapito.
No. A time will come you are going to lack. But you will not panic because you know these are trials.
Amen, amen.
Amen.
Wengine wanajitundika, hatuko tunaona wengine akifikia wakati mgumu anaona kama hakuna maisha, anakufa, anajitundika.
Others, they hang themselves. When they come to a difficult time, they see there's no life. They just hang themselves.
Lakini sisi tunajua kwamba hakuna situation yenye iko permanent, iko temporary ambayo itageuka na tunaishi.
But we know no situation is permanent. It's only temporary. It will change and we shall live.
Amen, amen. Nikuambie bakimbizi gisi wanaishi hii country iko vitu ya kushangaza, na ndio maana wenyeji wanakuwa hawaelewi ya gisi tunaishi.
Let me tell you, the foreigners as they live, it is a very wonderful thing. The citizen, they don't understand how we live.
Unajua cost ya living ya mwenyeji hapa,
Do you know the cost of a citizen of living?
yaani mtu wa chini akuwa anapata hata salary ya 20,000
A low person has to receive a salary of 20,000 rand
ndio anaweza kuishi mwizi maeria zenye unaona za chini chini.
for them to live in the upper areas, in these low areas, I mean.
Lakini je, sie tuko tunapata hiyo?
But are we getting that?
Lakini tunaishi na familia.
But we live with families.
Ndio maana umeona haya yote, kwa sababu wao wanapenda maviko ya juu,
That is why you see all these. They want things of high.
Lakini sie tunaenda na yote tu tukimwamini Mungu ambaye anafunguaga na anaendaga na inua.
But us, we go with all, believing in God that opens and He uplifts.
Amen, amen.
Amen.
Mfano wa tatu,
A third example,
a pastor Facing criticism,
Mchungaji ambaye anapitia,
remain faithful to scripture
anabaki mwaminifu katika maandiko na kutafuta approve ya Mungu
and seek God approval rather than becoming driven by public opinion.
kuliko kuendeshwa na mambo yanayotokea.
Mfano huu iko kwa mapastor.
This example is by the pastors.
Unajua kanisa iko napitia challenge sana katika kazi ya Mungu, zaidi mapastor.
You know, the church is going through a challenge for the work of God, especially the pastors.
Unakuta watu wanakuja na mambo yao, wanapenda pastor atembelee yao wenye wanapenda,
People come with their things. They want their pastors to go through, to go according to their will.
na wakati anabakia kwenye neno la Mungu wanamcriticize.
When they remain in the word of God, they criticize him.
Niko nakuambia we pastor mwenye uko hapa, acha watu wa kukritike, lakini usimame juu ya neno la Mungu na utafute kukubaliwa na Mungu.
I'm telling you, a pastor that is here, let people criticize you, but stand upon the word of God and look for the access of God.
Acha kutafuta kukubaliwa na wanadamu.
Do not look to be accepted by humans.
Maneno ya Mungu yanasema wameshapokea zawadi zao.
The word of God says they have received their gifts.
Wale wenye wako wanatembea kwa kupendezesha
Those that are walking to please humans instead of God.
wanadamu kuliko kumpendezesha Mungu. Ndio unakuta wanabendi hata maandiko. Hii andiko inasema nini?
You find they are bending in the scriptures.
Wanageuza juu ya kusatisfy watu.
They change to satisfy people.
Huyo mtumishi umeshapokea zawadi zako.
That servant, you have received your gift.
Amen, amen. Kwa sababu hatuko hapa.
Amen. Because we are not here.
Mungu akisha kuapprove kazi yako, itakuwa automatic kwa watu.
If God has approved your work, it will be automatically.
Na watu hawawezi kukuelewa kama hawajafikia viwango ambavyo uko.
And people cannot understand you if they haven't come to your level that you are.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana unapaswa kuwa na patience, kwa sababu imani inaendelea na komaa kidogo.
That is why you need to have patience. Faith that keeps on growing bit by bit.
Amen, amen. Watu wa rohoni ambao wanakuwa machua wanakuwaga na kubaliana na neno la Mungu.
People of the Spirit who are mature, they agree with the word of God.
Wengine wako wanapinga hata maneno ya Mungu yenye yako wazi.
Others are going against the word of God, which is openly open.
Kwa kufunga, kwa kusummarize, keep my eyes on the Lord
In closing, to summarize, macho yangu katika Bwana
means intentionally directing our faith,
inamaanisha ni kuelekeza imani yetu, mapendekezo yetu, maamuzi yetu
priorities, decision, and the hope forward and the God every day.
na kutumaini na kwamba Mungu, katika Mungu kila siku.
It is a lifestyle of continual trust,
Ni chaguo ya kuendelea kumwamini Kristo, kumwabudu
worship, and a dependence
na kumtegemea,
that produces spiritual stability.
na utegemeo ambalo linakwenda
Spiritual stability and the peace.
kuumba stability spiritual.
Yeah. Amen, amen.
Amen.
So, neno la pili.
The second word,
Muda unaenda.
time is going.
Amen, amen.
Amen.
Tunapenda kufundisha.
We want to teach.
Kufundisha ndio unakuwa unaelewa.
Teaching is where you understand.
Hapa ningekuja tu nasema keeping eyes on the Lord, pa, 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 namaliza.
If I could come and just talk, keep your eyes on the Lord and then I'm done, you won't get it.
But you don't get it. Amen, amen.
Amen.
Lakini nataka kwamba sasa tusimame na tuanze sasa kudeclare haya ambayo Daudi amedeclare.
But I want us to stand up and declare these that David declared.
Amen, amen.
Amen.
Kwamba I keep my eyes on the Lord.
Na naweka macho yangu katika Bwana.
Tusimame sote.
Let us all stand up.
Tusimame.
Let us all stand up.
Tusimame.
Let us all stand up.
Tunataka kwenda kuomba.
We want to pray.
Lakini shaken, there's two parts into it.
Upande wangu wa kulia sitatikiswa. Kuna mambo mawili katika haya.
The first part is about I keep my eyes always on the Lord.
Ya kwanza inahusu kutia macho yako katika Bwana,
And the second part, with him at my right hand, I will not be shaken.
na la pili, na yeye upande wangu wa kulia sitatikiswa kamwe.
This Psalm 16,
Hii Zaburi 16
it's called the Psalm of Confidence.
inaitwa Zaburi ya ujasiri,
Or else it's called again Golden Psalm.
inaitwa tena Zaburi ya dhahabu,
Where David declared that God is his refuge.
ambapo Daudi Amesema kwamba Mungu ni usalama wake.
God is his refuge, makimbilio.
Mungu ni makimbilio yake.
God is his inheritance.
Mungu ni mtawala wake.
God is his counselor.
Mungu ni mshauri wake.
God is his protector.
Mungu ni mlinzi wake.
God is his joy.
Mungu ni furaha yake.
God is his eternal hope.
Mungu ni matumaini yake ya milele.
These are what David declared in Psalm 16.
Haya ni maneno ambayo Daudi amekwenda kusema katika Zaburi.
This psalm point forward to the resurrection of Christ. This psalm, it's pointing out
Hii Zaburi inakwenda kuonyesha kwamba
to the resurrection of Jesus Christ.
inakwenda kuonyesha ufufuo wa Kristo.
If you want to, we're not going to read, but you can see in Act of Apostle 2:25 to 31.
Hatutakwenda kusoma, lakini unaweza ona katika Matendo ya Mitume 2:25 hadi 31.
Yes. Now let us go to understand.
Twende kuelewa.
I keep my eyes always on the Lord.
Naweka macho yangu kila mara katika Bwana.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
David is expressing a deliberately continual choice.
Daudi anaelezea chaguo,
Continual choice focus on his heart,
furaha inaendelea katika moyo wake, akili zake, uaminifu wake na tumaini lake katika Bwana,
mind, trust, and the hope on God, rather than changing of situations.
zaidi ya kila mara kubadilika kwa hali.
Hapa Daudi anafungua moyo wake kumwelekea Mungu katika akili zake, mawazo yake, moyo wake na tumaini lake kuweza kuwa kwa Mungu kuliko kubadilika kwa hali ambayo anakwenda kuishi ndani.
Here, David, he opens his heart to God. In his mind, in his thoughts, in his heart, and his hope to be upon God. Instead of changing of the situation that he is living.
Amen, amen.
Amen.
Mkristo ambaye anaweka moyo wake, akili zake, mawazo yake yanamuelekea Mungu, hawezi kufocus na yale ambayo yanaendelea.
A Christian who puts his heart, his mind, his thoughts are heading to God, he cannot focus on the things that are happening.
Iko natuambia nini?
What is it telling us?
Tuko hapa na hatuko wenyeji wa hapa, sio?
We are here and we are not the citizens of here.
Kama wewe ni mwenyeji wa mbinguni, kila mtu ana focus na kwao.
If you are a citizen of heaven, everyone is focusing to their home.
Amen, amen.
Amen.
Tunakuwa wenyeji wa mbinguni,
We are the citizens of heaven.
na kama tuko wenyeji wa mbinguni, ni lazima moyo wetu, mawazo yetu, akili zetu, tumaini letu tuweze kutazamia mbinguni kwetu.
As the citizens of heaven, we have our heart, our thoughts, our minds, our hope to look upon the heavens.
Amen, amen.
Amen.
Kuliko kuangalia yanayoendelea, kwa sababu kwa hali ya kimwili ukiangalia yanayoendelea hapa yanaleta woga, yanakufanya kwamba uweze kuyumbishwa.
Rather than looking at what is happening. Because in the physical world, if you see what is happening here, it brings fear. It makes you for you to be shaken.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu anakuwa pamoja na.
But God is with them.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu amesema kwa neno lake ya kwamba hatatuacha.
Because he said in his word that he will not leave us.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo maana mtu ambaye anamtazamia Mungu, mtu ambaye anamwamini Mungu, mtu ambaye akili zake, fahamu zake anazielekeza mbele ya Kristo, ni mtu ambaye anakuwa na ujasiri na furaha na hayumbishwi.
That is why whoever depends on God, whoever believes God, whoever his mind, whose mind and thoughts are heading to Christ, he's someone who has confidence, is happy and is not shaken.
Bien-aimé, acha nikuambie, tuko katika mji huu, hakuna lolote tunaweza kulifanya kwa kubadili mji huu kwa yoyote wanakusudia, lakini
Let me tell you, we in this country, there's nothing we can do to change this country or whatever they purposely want to do. But God, if He's with us, amen,
Mungu akiwa na sisi, amen, amen, yote yatapitika na yuko pamoja na sisi.
all will pass and He will be with us.
Amen, amen.
Amen.
Mungu haziwii chochote kutokea, lakini kinachotokea anakuwa pamoja na Walio wake, ili kwamba wasiweze kuangamia, ili kwamba wasiweze kughadhibika.
God does not stop anything from happening, but whatever happens, He is with his people, so that they may not perish, so that they may not be harmed.
Ndio maana Daudi, unajua Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amependezwa naye.
That is why David was a servant of God who God was pleased with.
Amen, amen.
Amen.
Na wakati huu Mungu iko naangalia waamini wake ambao atapendezwa nao.
And in this time, God is looking at his true worshipers that is going to be pleased with.
Swali, je, una keep your thought, your mind, your heart, your hope on the Lord?
The question is, are you unaweka akili zako, mawazo yako, roho yako katika Bwana?
That is a question.
Hiyo ni swali.
If you don't keep to the Lord, you are going to be taken by things that is happening,
Kama hauweki katika Bwana, utakwenda kuchukuliwa na mambo ambayo yanatokea
and you are going to be in fear.
na utakwenda kuwa katika woga.
But this is a question of faith.
Hii ni swali ya imani.
A faith that you have.
Imani.
A faith that you have in Christ.
Imani ambayo uko nayo katika Bwana ndio itakwenda kukuinua, itainua moyo wako kutumaini katika Bwana.
That is what is going to lift you, your heart to depend on Christ. The faith
Imani
that is towards God,
ambayo inaelekea Bwana,
the worship, obedience, and the dependence on God.
maabudu, utiifu na tumaini katika Bwana.
What involves to fix your eyes to the Lord?
Tengeneza macho yako katika Bwana.
It involves
Inashirikiana
trusting God's guidance,
na kuamini uongozo wa Bwana,
seeking God's will,
kutafuta mapenzi ya Bwana,
living according to God's word,
kuishi kadiri na mapenzi ya Mungu,
according to God's word.
kadiri na neno la Bwana.
Remain spiritually attentive,
Baki katika uaminifu wa Roho
keeping Christ as the highest priority.
na kumweka Kristo kama kipawa chako cha mbele.
This is the meaning of keeping our eyes on the Lord.
Hii ndiyo maana ya kuweka macho yetu katika Bwana.
So the focus is continuous. It's not at the time of, because now it's happening now, they want to chase out all the foreigners.
Focus haiko iko natokea sasa, watatufukuza, wakimbizi wote watafukuzwa, inakuwa ni uongo.
Now, oh Lord, Lord, Lord govern is a continual. That is why the word always is not for a certain time, it's continual.
Maneno yanasema kila mara, sio kwa muda mchache tu, utaendelea.
You need to depend on the Lord continual.
Unataka kutumaini katika Bwana.
It needs to become your lifestyle.
Inapaswa kuwa njia yako.
Maisha yako yakuwe yana depend na Mungu.
Your life should depend on God.
Let us see the scripture. Acha tuone.
Acha tuone maandiko.
Andiko la kwanza katika Waibrania 12 mstari wa 2.
The first scripture, Hebrews 12 chapter 2.
Je, kuna wainjilisti wenye watakuwa faster?
Do we have evangelists?
Tunakuwa na maandiko mane hapa ya kusoma ili kwamba yalete understanding mzuri ya hii keeping my eyes on the Lord.
Evangelists, we have four scriptures. Please be fast. We have to read to bring understanding. Kuweka macho yetu katika Bwana.
Hebrew 12 verse 2, mwingine anaweza kuandaa Isaiah 26 verse 3.
Waebrania 12:2, pia Isaya 26 mstari wa 3.
Unaweza kusoma
You can read.
Waebrania 12 mstari wa pili.
mstari wa 2. Tusikie inasema nini.
Let us hear what says.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume
Ni verse moja tu eh?
Yeah. It is.
wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen.
Amen.
Let us keep
Isaiah 26 verse 3.
Isaya 26 mstari wa 3.
Kwa kisi uko natafuta, tunasikia hii scripture kisi inasema eh?
We hear how the scripture says.
Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of faith.
Kuweka macho yetu katika Kristo, yeye ambaye ni mwema wa imani.
Believers are called to keep Christ at the center of their faith and their perseverance.
Waamini wanahitajika kuweka Kristo, kuweka katikati ya imani yao.
Maneno ya Mungu yanasema hivi Isaya:
Isaiah 26 verse 3.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuko tunaandika au tunasoma maandiko, tunasikia kwamba atamlinda, eh?
Are we writing or reading the scripture? He will keep.
Eh? Isaiah.
Isaiah saying,
A mind fixed on God experiences his peace.
akili ambayo inategemea Bwana
Experiences peace.
inakwenda kupata kujua amani yake.
Even during difficult situations.
Hata katika kipindi kigumu,
Are you at peace at this time?
uko katika amani ama uko na woga ya ambayo yanatokea, mambo ya ukimbizi, watu kurudi nyumbani,
Or you are troubled with what is happening about immigration, people to go back? Are you troubled or you are at peace?
unasumbuliwa ama uko kwenye amani?
Amen, amen.
Amen.
Amani inatoka ni kwa nani?
Peace comes from who?
Amen.
Amen.
Mfalme wa amani ni huyu Yesu Kristo.
The King of Peace is Jesus himself.
Yeye ndio anaweza kuleta amani.
Only him can bring peace.
Na amani si ni ya moyoni.
And the peace comes from the heart.
Amen, amen. Vitu vya nje
Things of outside
haviwezi kutikisa kama ndani mna amani, sio?
cannot shake you if you are peaceful inside.
Nikuambie kwamba wewe hauna chochote cha kubadilisha juu ya nchi hii, lakini unamwamini Mungu aliyekuleta katika nchi hii.
Let me tell you, you have nothing to change upon this country. But you believe God who brought you in this country.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndo ana kila kusudi, kama wewe kubaki hapa, kama wewe kwenda sehemu nyingine, fasi yoyote inadependre na yeye.
He has every purpose for you to stay or to go somewhere else, anywhere. It depends on him.
Amen, amen. Ndio maana kama unamwelekeza yeye, atatengeneza vitu yote.
Amen. That is why if you fix, he will fix everything.
Amen, amen.
Amen.
Andiko la tatu.
The third scripture.
Naleta hizi andiko ili kwamba zitusaidie na zituumbie ujasiri ambao tumeupoteza.
We bring these scriptures so that it may help us and create some confidence that we have lost.
Wakolosai 3:1-2.
Colossians 3:1 up to 2.
Tuone
Let us see
kwamba
that 3:1 up to 2.
Wakolosai tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. 2. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Amen.
Amen. You have been raised to life with Christ, to set your hearts on the things that are in heaven, where Christ sits on his throne at the right side of God. Keep your minds fixed on things there, not on things here on earth. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunasikia andiko gisi lingali linatuambia
Do you hear what the scriptures are saying?
hapa,
Here,
mind yako ikiwa ina join Roho Mtakatifu inafikiria juu ya mbingu.
your mindset, if it's rejoined with the Holy Spirit, it thinks about heaven.
Mind yako ikijoin mwili inawaza juu ya vitu vya dunia.
If your mind is joined with the body, it just thinks about the world.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu kila kitu kiko drive na mind.
Because everything is entrusted to the mind.
Your mindset.
Your mindset, akili zako.
Amen.
Amen.
Your mindset is a problem,
Akili zako ni tatizo,
but it will be a solution if it's fixed to the above.
lakini itakuwa ni suluhu kama unaitengeneza kwa vitu vya juu.
Ndio maana Yesu wakati amekuja akaleta maombi haya: ufalme wako wa wapi?
That is why when Jesus came, he brought this request. He said, your kingdom be like.
Uwe kama wapi? Kwa sababu hapa kingdom imeharibika.
The kingdom has been spoiled here.
Amen, amen.
Amen.
Ilibidi alete restoration sasa, kingdom ya juu ndio imiliki hapa.
He had to bring a restoration for the kingdom to come and reign here.
Ukibelong ku kingdom ya juu, ukiwa miongoni mwa ufalme wa mbinguni, hakuna kitu kitakumove.
Ukitegemea kingdom ya juu, if you're among the kingdom of heaven, nothing can move you.
Si Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hata dunia inaweza pinduka misingi, hatayumbishwa.
The Bible says, a person of hope will live in faith. Even though the world may change or be shaken, he will not be shaken.
Lakini tunayumbishwa kwa sababu imani yetu iko vitu ya dunia sana.
But we are being shaken because our faith is in the things of the world.
Hakuna mwenye iko natazamia juu, kwa sababu kama imani yako iko juu ya mwana wa Mungu,
No one is looking upon in the above. Because if your faith is on the Lord,
anasema haya,
what does he say?
anawatazama Walio wake.
He looks to his people.
Mpendwa, anapenda kwamba ujue kwamba presence ya Mungu iko na pamoja na walio wake kila itwayo leo.
I want you to know the presence of God is with his people each and every day.
Amen, amen.
Amen.
Tusome ingine andiko mbele, twende kwa mifano, kwa sababu mifano pia inaleta kuelewa vizuri.
Let us read another scripture before we go into examples. Because examples as well have a good understanding.
Proverbe chapter 3 verse 5 to 6,
Proverbs sura yake ya 3 mstari wa
wa 5 hadi wa 6.
5 hadi 6, 3, 5 up to 6. Chapter 3 verse 5 up to 6.
Tuweze kuona nini neno la Mungu linasema
Let us see what the word of God says.
juu ya kumtazamia. Trust in the Lord with all your heart, he shall direct your path.
As you trust in the Lord, amini katika Bwana.
Nasoma kwa Kiswahili Mithali 3 mstari wa 6.
5 hadi 6.
5 hadi 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
Amen, amen. Acha tuone mfano wa kwanza.
Let us see the first example.
Na mfano wa kwanza ni juu ya Apostle Peter.
And the first example is about Mtume Petro.
Mtume Petro alimuona Yesu akitembea baharini, eh?
Mtume Petro, Apostle Peter saw Jesus walking in the water.
Amen. Akapenda naye atembee.
And he wanted to walk.
Wakati amemtazamia Kristo, alitembea naye kwenye bahari.
When he looked upon Jesus, he walked with him on the water.
Amen.
Amen.
Na wakati alichange fixing to Christ na kuanza kuangalia mawimbi, waves, aye akaanza kuzama.
When he changed his fixing from Christ and looking at the waves, he started, it was shaken.
Nikutaka kusema nini?
What am I trying to say?
Wakati unamwangalia, unamtazamia Kristo, utatembea juu ya kila problem.
When you look upon Christ, you shall walk upon every problem.
Hazitakutikisa, hazitakuyumbisha.
Will not shake you. Will not shake you.
Wewe ambaye ungaliki unasumbukia vya dunia, lakini amesema kwamba usisumbukie, utakula nini, utavaa nini.
You that is troubled with things of the world. He said, do not be troubled what you're going to eat or what are you going to wear.
Uangalie hiyo level ya imani.
Look at that level of faith.
Amen, amen.
Amen.
Hapa tuko tunaongea imani, na imani ina vipengele tofauti.
We are talking about faith. And faith has principles.
Amen, amen.
Amen.
Yaani wakati huyu mtume Peter
When Apostle Peter,
au Petro amemtazamia Yesu, akatembea juu ya bahari.
when he looked upon Jesus and he walked on the water, when he shifted his mind and looked on the sides,
Wakati ameshifti tu kuanza kuangalia sehemu nyingine, na vitu vikaanza kuharibika.
and things were spoiled.
Hii inatokea pia katika maisha yetu.
It happens as well in our lives.
Wakati tunaacha kumtegemea Bwana, tunaanza kuona wengine mbele, wanadamu, automatically vitu vyote vinabadilika.
When we stop to depend on the Lord, we see other things or people before us. Automatically, things change.
Hakuna tena vitu viko vinaendeka.
Nothing is moving.
Unaona vitu yote vinabadilika kwa sababu huyu Mungu ambaye ametuumba ni kwamba tumtegemee yeye.
All things are changing because this God who created us is for us to depend on Him.
Yeye ndo provider wa kila kitu.
He is the provider of everything.
Jua kwamba vitu vyote ni mali yake.
All things, it's His property.
Amen, amen.
Amen.
Vyote ambavyo unaweza kuvitaja viko katika yeye.
Everything that you may need, it is found in Him.
Wakati unaanza ona wanadamu, amtegemeaye mwanadamu afanye nini?
When you look at people, you see people, whoever depends on a human, what shall they be?
Kuna wengine wana shifti kumuona Kristo, wanaanza kuona wanadamu.
Others, they shift from seeing Christ, they see humans.
Wakati una shift hivyo, utazika, utazika kwa sababu
When you shift your mind, you are going to bury. You're going to bury because no one,
hakuna mtu mwingine, hakuna mwingine duniani na mbinguni isipokuwa Yesu Kristo, kwa sababu kila generation, vizazi vyote vimemtazamia huyu ambaye ni ufufuko, huyu ambaye ni uzima, ni Yesu tu.
no other, no one else on the heavens and earth besides Jesus. Every generation, all the generations look upon him, the one who is the resurrection, the one who is life. It's only Jesus.
Kama weye unadependre ku vitu vingine tofauti na Yesu, hakuna kwenye utaenda na utabebwa na kila janga ambalo linatokea.
If you depend on other things other than Jesus, you are not going anywhere. You are going to be taken with everything that happens.
Lesson kwa hii,
Listen on this.
faith grows stronger
Imani inakomaa zaidi
when our attention remain on Christ.
Wakati attention yetu inabakia katika Kristo
rather than the fear
kuliko uoga
or our situations.
au kinachotokea.
Mfano wa pili
The second example
unakuwa katika
is found in
King Jehoshaphat.
King Jehoshaphat.
Ningekuwa napana andiko hapo kwenye tulisoma juu ya Peter ni Mathayo 14 28 hadi 31.
For Peter's 12, chapter, the book of 14, 28 up to
14:28 to 31. Na hapa mfalme Jehoshaphat
Jehoshaphat says,
Chronicle, Second Chronicle au
the news is found in 2 Chronicles
Mambo ya Nyakati wa pili 20 mstari wa 18.
chapter 23, verse 28.
Huyu mfalme Jehoshaphat
The King Jehoshaphat,
ambaye wamefikia
who got to a point
kwa wakati wa Wayuda ambao wamevamiwa na majeshi,
in the time of Judas who had been attacked by the army.
wakafika kwenye hawana tena nini ya kufanya,
They came to a point where they didn't know what to do.
hawajui wafanye nini.
They didn't know what to do.
Amen, amen.
Amen.
Sasa huyu mfalme Jehoshaphat akainuka, na kuinuka akawaambia kwamba waombe.
The King Jehoshaphat, he rose, and he is rising. He told them they should pray.
Acha tusome hii andiko.
Let us read the scriptures.
Second Chronicle 20 verse 12.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
Tuone, we don't know what to do, but our eyes are on you.
Hatujui cha kufanya, lakini macho yetu yako kwako.
Soma hapo
Read the Mambo ya Nyakati
20
mstari wa 12.
mstari wa tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
chapter 12.
Ee Mungu wetu,
Maombi hayo ndio.
That's a prayer.
je, huta wahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna kipengele ambacho unakipitia hauna hata majibu kwa probleme zote uko unapitia.
There is a stage that you go through and you don't have answer for all the problems you go through.
Amen, amen.
Amen.
Lakini huyu mfalme Yehoshafati akaona kwamba suluhisho yote tu iko kwa huyu muumba wa mbingu na nchi.
But this king, Jehoshaphat, he saw that the only solution is found in this creator of the heavens and earth.
Mpendwa, probleme yote uko unapitia, majibu yote tu yako kwa Kristo, maana yeye ndo mwenye anajua nini anaweza kupatia na inafunga ile matatizo.
Beloved, all the problems you are going through, all the answers are found in Christ, because he knows what he can give to you and close all the problems.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuwaendea wanadamu, wanaweza kupa pesa, labda haiko pesa ndio unahitaji.
You can go to humans, they give you money, or maybe it's not money what you need.
Wanaweza kupa chakula, haiko ndio chakula unahitaji, lakini ukimwendea Yesu anakupatia ile ambayo unahitaji na suluhisho inapatikana.
They give you food, but it's not food you're looking for. But if you go to Jesus, he gives you what you need, and the solution is found.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu huyu mfalme hakupenda tena kurely kwa nguvu za wanajeshi.
Because this king did not want to rely on the power of the army.
Kunafika wakati kabisa unakutana baenemi ndio biko na nguvu kupita wewe.
There is a time that you find your enemies are more powerful than you.
Amen, amen.
Amen.
Na unakosa suluhisho.
And you don't get a solution.
Lakini tuna suluhisho moja tu.
But we only have one solution.
Huyu Mungu mwenye alituleta hapa.
This God who brought us here, he has a solution.
Amen, amen. Ndo ana suluhisho. Hii wakati unaona ambayo tuko hamo haikuanza leo, ilikuwa inajijenga jenga.
What you see now, the time that we are did not start today. It was building itself.
Sie tulikuwa hapa 2008 xenophobia wakati iliendelea.
We were here in 2008. Xenophobia of 2008.
Ndio maana uliona pamoja mu blue water.
That is why you saw some people in the blue water camps.
Haikuanza leo, lakini ilikuwa inajenga jenga.
It did not start today. It was building itself.
Amen, amen.
Amen.
Hivi ni vya wanadamu wanajijengea, wanajijengea.
These are things of humans. They're building upon themselves.
Amen, amen.
Amen.
Lakini nikuambie kitu kwamba suluhisho yote iko kwa Kristo.
But let me tell you one thing. Every solution is in Christ.
Kristo ambaye amekuleta hapa haiko by accident uko hapa.
Christ who brought you here. It's not by accident why you are here.
Ndio maana vitu vyovyote vinaweza kutengenezwa katika ulimwengu wa giza, lakini vinaangushwa na huyu ambaye ameshinda kifo na mauti.
That is why all things may be fixed in the physical world, but will be brought down by this one who has conquered death.
Amen, amen.
Amen.
Hivi viko vinatengeneza, ndio maana nimekuambia Mungu haziwii chochote kutokutokea.
These are fixing themselves. God does not stop anything from happening.
Amen, amen.
Amen.
Lakini anaendelea kuwa na wana wake katika yale yote yanayotokea, ili kwamba awatoshe.
But he continues to be with his children in all things that are happening, so that he can take them out.
Amen, amen.
Amen.
Unajua mfano wa mtu alijenga juu ya mchanga, juu ya mwamba.
You know the example of a person who built upon sand.
Mafuriko yalikuya yalipiga, na mwenye anajenga juu ya Kristo na mwenye hamjui Kristo yakapiga.
The floods came, and the one who built on Jesus Christ or did not know him, the floods took them away.
Amen, amen. Hii ni mawimbi na dhoruba ambazo zinavuma.
These are the waves, and they are just the waves.
Hizi hapa zinapiga, na mwenye hamjui Kristo na mwenye anamjua Kristo.
It's hitting on the one who doesn't know Christ or the one who knows.
Lakini neema kubwa ni nini?
But the main grace is because you know Christ.
Sababu wewe unamjua Kristo, Kristo yuko pamoja na wewe, anaendelea na wewe ili janga hili lisiweze kukuondosha.
Christ is with you, and you continue forward for this problem not to take you.
Amen, amen.
Amen.
Mfano sasa, haliona mfano ndani ya Biblia.
Example. Typical example in the Bible.
A student that is preparing for examination
Mwanafunzi ambaye anaandaa mtihani
prays faithfully, studies diligently, and then trusts God for his wisdom
anaomba katika imani, anajifunza vizuri vizuri, anaamini Mungu katika hekima yake
instead of being controlled by fear.
kuliko kuwa kutawaliwa na woga.
Tunaona wanafunzi wanapojiandaa kwenye mtihani.
We see students when they go into the exams.
Kama wewe uko mwanafunzi ambao unataka kwenda kuandika mtihani,
If you are a student, you want to go to a write exam.
woga kutawala kwa ile wakati,
If fear takes over in that time, you will fail.
unafeli. Amena. Maana hautakuwa tena na concentration kwa vile wenye uko naandaa.
Because you will not going to have a concentration on what you studied.
Si woga ndio inamiliki.
It's fear that is ruling.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mkristo kadiri gisi iko najiprepare, niko naomba na kuamini Mungu, kwa sababu Mungu analeta kukumbusha vile vyote venye ulijiandaa wakati uko examen, fahamu zinafunguka na kuleta ile maandalizi yote na unafanyikisha.
But a Christian, as you prepare and praying and believing God, God brings the remembrance of everything that you've studied. Your mindset is open. And it brings all the things you've studied and you succeed.
Amen, amen.
Amen.
Mfano mwingine, a family facing financial difficulties
Another example. Familia ambayo inapitia kipindi kigumu cha pesa
continue honoring God,
inaendelea kumwamini Mungu,
praying, budgeting wisely,
inaomba na kufanya budget kama ipaswavyo,
and trusting Him to provide instead of giving up to panic.
na kumwamini yeye mpaji kuliko kupanic.
Huu mfano ni familia. Ndani ya familia tunapitia changamoto ya ukosefu labda wa pesa.
This is an example of a family. In the family, we go through challenges of financial difficulties.
Amena.
Amen.
Lakini kwa yale kidogo tuko nayo tunakwenda kuitumia kwa akili, tukimwamini Mungu ambaye ana change situation kwa wakati wowote.
But by the small things we get, we use it wisely in believing God that changes the situation at all times.
Amen, amen.
Amen.
Sio kusema kama juu wewe uko Mkristo unamwamini Yesu Kristo hautafikia crisis financially.
Not because you believe Christ, you're not going to reach the crisis in financial.
Hapana, itafika wakati tunakosewa, lakini hautapanic kwa sababu unajua hii ni mapito.
No. A time will come, you are going to lack. But you will not panic because you know these are trials.
Amen, amen.
Amen.
Wengine wanajitundika, hatuko tunaona wengine akifikia wakati mgumu anaona kama hakuna maisha, anakufa, anajitundika.
Others, they hang themselves. When they come to a difficult time, they see there's no life. They just hang themselves.
Lakini sisi tunajua kwamba hakuna situation yenye iko permanent, iko temporary ambayo itageuka na tunaishi.
But we know no situation is permanent. It's only temporary. It will change and we shall live.
Amen, amen. Nikuambie bakimbizi gisi wanaishi hii country iko vitu ya kushangaza, na ndio maana wenyeji wanakuwa hawaelewi ya gisi tunaishi.
Let me tell you, the foreigners as they live, it is a very wonderful thing. The citizen, they don't understand how we live.
Unajua cost ya living ya mwenyeji hapa,
Do you know the cost of a citizen of living?
yaani mtu wa chini akuwa anapata hata salary ya 20,000
A low person has to receive a salary of 20,000 rand
ndo anaweza kuishi mwizi maeria zenye unaona za chini chini.
for them to live in the upper areas, in these low areas, I mean.
Lakini je, sie tuko tunapata hiyo?
But are we getting that?
Lakini tunaishi na familia.
But we live with families.
Ndio maana mmeona haya yote, kwa sababu wao wanapenda malipo ya juu,
That is why you see all these. They want things of high.
Lakini sie tunaenda na yote tu tukimwamini Mungu ambaye anafunguaga na anaendaga na inua.
But us, we go with all, believing in God that opens and He uplifts.
Amen, amen.
Amen.
Mfano wa tatu,
A third example,
a pastor facing criticism
mchungaji ambaye anapitia,
remain faithful to scripture
anabaki mwaminifu katika maandiko na kutafuta approve ya Mungu
and seek God approval rather than becoming driven by public opinion.
kuliko kuendeshwa na mambo yanayotokea.
Mfano huu iko kwa mapastor.
This example is by the pastors.
Unajua kanisa iko napitia challenge sana katika kazi ya Mungu, zaidi mapastor.
You know, the church is going through a challenge for the work of God, especially the pastors.
Unakuta watu wanakuja na mambo yao, wanapenda pastor atembelee yao wenye wanapenda,
People come with their things. They want their pastors to go through, to go according to their will.
na wakati anabakia kwenye neno la Mungu wanamcriticize.
When they remain in the word of God, they criticize him.
Niko nakuambia we pastor mwenye uko hapa, acha watu wakukritike, lakini usimame juu ya neno la Mungu na utafute kukubaliwa na Mungu.
I'm telling you, a pastor that is here, let people criticize you, but stand upon the word of God and look for the access of God.
Acha kutafuta kukubaliwa na wanadamu.
Do not look to be accepted by humans.
Maneno ya Mungu yanasema wameshapokea zawadi zao.
The word of God says they have received their gifts.
Wale wenye wako wanatembea kwa kupendezesha
Those that are walking to please humans instead of God.
wanadamu kuliko kumpendezesha Mungu. Ndio unakuta wanabendi hata maandiko. Hii andiko inasema hii, wanageuza juu ya kusatisfy watu.
You find they are bending in the scriptures. They change to satisfy people.
Huyo mtumishi umeshapokea zawadi zako.
That servant, you have received your gift.
Amen, amen. Kwa sababu hatuko hapa.
Amen. Because we are not here.
Mungu akisha kuapprove kazi yako, itakuwa automatic mark watu.
If God has approved your work, it will be automatically.
Na watu hawawezi kukuelewa kama hawajafikia viwango ambavyo uko.
And people cannot understand you if they haven't come to your level that you are.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana unapaswa kuwa na patience, kwa sababu imani inaendelea na komaa kidogo.
That is why you need to have patience. Faith that keeps on growing bit by bit.
Amen, amen. Watu wa rohoni ambao wanakuwa machua wanakuwaga na kubaliana na neno la Mungu.
People of the Spirit who are mature, they agree with the word of God.
Wengine wako wanapinga hata maneno ya Mungu yenye yako wazi.
Others are going against the word of God, which is openly open.
Kwa kufunga, kwa kusummarize, keep my eyes on the Lord
In closing, to summarize, macho yangu katika Bwana
means intentionally directing our faith,
inamaanisha ni kuelekeza imani yetu,
priorities, decision, and the hope forward
mapendekezo yetu, maamuzi yetu na kutumaini
and God every day.
na kwamba Mungu katika Mungu kila siku.
It is a lifestyle of continual trust,
Ni chaguo ya kuendelea kumwamini Kristo, kumwabudu
worship, and a dependence
na kumtegemea,
that produce spiritual stability.
na utegemeo ambalo linakwenda
Spiritual stability and the peace.
kuumba stability spiritual.
Yeah. Amen, amen.
Amen.
So, neno la pili.
The second word,
Muda unaenda.
time is going.
Amen, amen.
Amen.
Tunapenda kufundisha.
We want to teach.
Kufundisha ndo unakuwa unaelewa.
Teaching is where you understand.
Hapa ningekuja tu nasema keeping eyes on the Lord, pa, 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 namaliza.
If I could come and just talk, keep your eyes on the Lord and then I'm done, you won't get it.
But you don't get it. Amen, amen.
Amen.
Lakini nataka kwamba sasa tusimame na tuanze sasa kudeclare haya ambayo Daudi amedeclare.
But I want us to stand up and declare these that David declared.
Amen, amen.
Amen.
Kwamba I keep my eyes on the Lord.
Na naweka macho yangu katika Bwana.
Tusimame sote.
Let us all stand up. Let us all stand up.
Tusimame. Tusimame.
Let us all stand up.
Tunataka kwenda kuomba.
We want to pray.
Lakini.